Alright. Countdown ya Amplify ndio hii, jioni zetu ndio hizi. Kusanyiko la Frida Amani, Vido Vidox na Millard Ayo lime happen tena baada ya mimi kuwepo kuweka kambi nikakaa kama mtu pale Iringa 92.9. Alright, na leo wote tunasikika kutokea Dar es Salaam 88.5 Clouds FM Amplifyani.
Ebana, Jumatatu, Monday imefunguliwa vizuri. Tanzania imempokea Miss World Tanzania Halima Kopwe.
Yeah.
Lakini kabla ya Jumatatu ya leo, weekend iliisha na moja ya story moja ambayo najua mimi na wenzangu wengi akiwemo mstaafu Jakaya Kikwete walikuwa hawaijui na walicheka baada ya kuijua. Inamhusu msanii Alikiba na utapeli ambao aliwahi kufanyiwa na msanii mwenzake.
Hatari.
Alikiba alishare na sisi kipindi cha nyuma wakati TV hazijawa nyingi na wao walikuwa hawajaonekana kwenye ma TV, walikuwa wanasikika tu kupitia kanda.
Yeah.
Aliwahi kwenda Babati kwa ajili ya kufanya show.
Uh-huh.
Akakuta kuna msanii mwenzake ambaye alijiita Alikiba ameshafanya show kama wiki iliyopita.
Okay. Eh bwana.
Na huyo msanii mwenzake ni msanii mkubwa tu.
Eh.
So akana anasimulia namna ambavyo TV ama media zimeweza kusaidia sana kwa kikubwa wao kufahamika, na leo hii hata wanaweza wakaenda mahali mtu akamtambua. Zamani yeye ilimkuta anapanda kwenye ile PA, watu wanamwambia niacheni utapeli, Alikiba alishakuja, huyu Alikiba gani?
Eh.
Kumbe Alikiba alikuwa ameenda ni msanii mwingine tu, akapiga show akasepa.
Hatari.
Ni msanii gani huyo msanii tumempata siku ya leo? Lakini kwa kuanzia tu sikie kile ambacho alishare Alikiba na kumtaja huyo msanii, afu tutasikia majibu ya huyo msanii kuhusiana na hiyo sakata.
Mimi wakati najitafuta katika mziki na nikafanikiwa kutoka kimziki, nyimbo yangu ambayo ilionifanya mimi nikatambulika Tanzania nzima, East Africa na Afrika nzima na mpaka duniani wakaniona, ilikuwa ni Cinderella. Wakati imetoka Cinderella niliweza kupata show. Naomba unisikize vizuri mzee Kikwete, unapendaga story kama hizi. Wakati nimetoa mziki wa Cinderella, mimi bwana nilipata show Arusha Babati. Huko ndani ndani Babati. Sijui akasema ndani ndani Babati ni town sasa hivi. Nilipopata show Babati, promotion ya zamani, nadhani kakangu Majia anajua na wasanii wa Kongo kina Barnaba. Ilikuwa ni lazima upande katika gari ambayo ilikuwa wazi, watu wakuone kama uko area. Cha kushangaza na kitu cha kustaajabisha kwelikweli, nafika pale watu wakawa wananipuuza bwana. Usicheke kaka Baraka. Nikawa napuuziwa mimi, naona hii hasa mimi nina ustaa gani kama watu wananipuuza hivi? Yaani nikawa naonekana tapeli. Baada ya pale nikaanza kusikia minong'ono, wanasema wewe acheni mambo yenu utapeli bwana. Alikiba alikupo hapa wiki mbili zilizopita, wewe nani? Hiyo kidogo ikanitia ulaki, nikomba ikanikia kabisa, nikasema hey, Alikiba alikupo hapa wiki mbili zilizopita vipi? Wakati mimi ndo Alikiba. Sawa, si tukaendelea kujipromote hivyo kwa sababu hatuwezi kuondoka na tushaingia, watu washatoa hela zao na nini, ni maki sisi tulikuwa tunalipwa na tunapelekwa sehemu. Kwa hiyo kipindi hicho na kwenda kufanya show Babati, album tayari nilikuwa nimeshatoa. Akaja mtu mmoja ameshika kanda ambayo ina cover na picha yangu. Kaja akasema bwana Alikiba alikupo hapa wiki iliyopita. Na tulienda kwenye show yake tu, na watu walijaa sana. Watu walijaa kwenda kusikiza Cinderella. Lakini alienda pale sio mimi. Sasa mimi ndo nimekwenda baada ya wiki mbili. Yule bwana ndo akaanza kunitetea, bwana ndio huyu. Anafanana naye katika hii cover, ndio huyu. Wale walikuja last time walikuwa matapeli. Tulitamani tuchukue tu kale kapicha tuweze sasa watu waniekee usoni, watu waone kwamba kweli huyu ndo Ali. Lakini haikuwezekana. Ila kwa story chache zilivyoenea, kwa sababu ile sehemu haikuwa kubwa sana, kwa stories zinaenea enea. Kwa hiyo waliokuwa kwa interest walikuja usiku kufanya show. Lakini natamani niwaambie huyo alienda kufanya show ni nani? Huyo Alikiba fake wa kwanza, na alikuwa msanii mwenzangu. Kama kuna mtu anaweza akagesi mimi nimefanana na msanii gani, aniambie tu, au watu wa Babati walichanganyikiwa kwa sababu ya burudani na sauti nzuri iliyotumika katika Cinderella. Hawakutaka kusubiri majibu yoyote, wakaona huyu ndo Alikiba. Ila msanii ambaye alikwenda kuperform na kujifanya yeye ndo Alikiba, namtaja kwa furaha yote na heshima, na namheshimu sana na nampenda. Alikuwa rafiki yangu, alikuwa saiba wangu, Baada ya kujua kwamba yeye ndo alienda akafanya show. Msanii mwenyewe Timbulo. Msanii mwenyewe alikuwa Timbulo, akachukuliwa akaenda akapiga show akala hela. Mimi nimeenda kuchezea za uso mwenye nyimbo, mwenye mziki wake. Nimeenda pale nikachezea za uso. So ile ni moja ya changamoto ambayo nilikutana nayo kwa kujua kwamba media ni powerful kweli kweli.
Mmemwelewa eh?
Yeah.
Kwa Timbulo bana alienda akaokota hela za Cinderella.
No man.
Hatari.
Zamani hizi kesi zilikuwa nyingi sana. Unaenda mahali mnaambia fulani alikuja, fulani hivi, fulani vile. Timbulo yeye vipi, anasemaje? Mbona alifanya hivyo kwa mwenzie?
Vita sasa hivi siwezi kufanya interview mzee wangu kwa sababu ni pesa. Interview mimi mara mwisho kushughulika na muziki mara yake ilikuwa ni jana. Sasa hivi sisi wazee wa maka, sisi wangu leo tushaanza kufunga, kwa hiyo kidogo kama mtaniwia radhi mwezi uishe tuendelee na vitu vingine, kwa sababu of course mwenyewe nilikuwa niko ready pia kutoa nyimbo. Yaani wiki moja tulikuwa tunajadiliana na management yote kwa pamoja, tulikuwa tunataka tutoe wimbo kabla ya mwezi wa Ramadhani, lakini hesabu zetu zimekataa, tumesimamisha kila kitu, Ramadhani ipite ndio tutoe wimbo.
Kwa kifupi anasema ya kwamba kwa kipindi hiki, kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani ushaanza, hawezi kujihusisha na shughuli yoyote ya kimuziki ikiwemo kufanya interview, kuzungumza chochote kuhusiana na hilo jambo. Lakini ikipita ataweza kuzungumza na ataiongelea vizuri, tutafanya mahojiano naye.
Okay. Okay.
Huyo ni Timbulo sasa.
Hatari.
Sawa, tukiachana na hiyo, Miss Tanzania amerejea na moja ya jambo ambalo anajivunia nalo na kushare sana na Watanzania ni namna ambavyo kupitia moja ya kampeni ambazo zilishindanishwa na kampeni za Miss World waliokopo kule, ya kwake imeingia top 10.
Nice.
Okay.
Lakini sio hivyo tu, hata yeye kushiriki na kuweza kuingia kwenye nusu finali ambayo ndio inajumuisha mamisi 40 ambao wanashiriki kwenye Miss World. Hilo ni moja ya jambo ambalo halijafanyika karibu kwa miaka 19 kama sikosei. Mara mwisho ambaye aliingia nusu finali na mpaka akaenda akaingia top 5 alikuwa ni Nancy Sumari, ambaye aliiwakilisha Tanzania vizuri mpaka kuwa Afrika akafanya vizuri sana.
Yeah.
Yeye amekuja baada ya Nancy Sumari ndo akaja kuigusa gusa kuikaribia hiyo rekodi kwa sababu alifanikiwa tu kuingia nusu finali. So tumsikie hapa Miss Tanzania Halima Kopwe akiwa amewasili siku ya leo.
Mimi napenda tu kuwashukuru Watanzania kwa kunipa moyo. Tangu nimekuwa Miss Tanzania nilitokea kukubalika na Watanzania wengi na wamenisupport kwenye safari yangu yote. Nimekaa karibia miaka miwili kabla ya kwenda Miss World, lakini hawajanichoka, wakanisupport mpaka siku ninayoondoka. Nilikuja na Watanzania wakanisupport mpaka ninavyotoka hapa, mpaka nimefika kwa wanipigia kura. Nilianzisha campaigns nikiwa kule na walinisupport kwenye hizo campaigns kama mlivyoona. Ile mimi ilikuwa inanipa moyo, kwa hiyo nikajitahidi sana at least nisiwaangushe Watanzania. Yes.
Wakati unaondoka uliweka nia ukasema utajitahidi hata kama sio kwa ushindi lakini Tanzania iwe juu. Kwenye yapi na yapi ambayo umeyafanya ukiwa kule na kuhakikisha kwamba bendera imepepea licha ya kuto kushinda tu?
Mimi nahisi nilichofocus nacho sana ni beauty with a purpose. Kama tunavyojua Miss World ni shindano la urembo ambalo linaangalia ndani zaidi, sio uzuri wa nje. Kwa hiyo mimi nikajitahidi sana kwenye social projects, kama mlikuwa mnaijua Damu Yangu Kizazi Changu, na project yangu kaweza kuingia top 10 kwenye project 112 duniani. Kwa hiyo kwa hilo mimi napenda kusema nahisi nilivyo invest kwenye project imelipa na nimeirudisha Tanzania kwenye majina yanayotajwa kwenye zile nafasi za top something.
Okay, kwenye hizo top something kuna nafasi nyingine nasikia kuna mashindano mengine madogo madogo yameendelea mle. Ni yapi na yapi na ulishika nafasi ipi na ipi?
Well, kama ndio hiyo nilotoka kusema, project yangu iko kwenye top 10 ya project bora duniani na hiyo ndio niloweza kupata.
Connection nyingine na wenzako warembo ambao wametoka mataifa tofauti tofauti?
Mtaona kuna vitu vinakuja. Yaani sio kama nimetoka Miss World ndo mwisho wangu. Kuna vitu vingine vizito vinakuja.
Challenge yote ambayo ulikutana nao unatamani kuambia warembo wengine ambao watakuja kupata nafasi ya kushiriki huko?
Napenda kuambia kwamba kila kitu kinawezekana. Sio challenge, lakini kwa vitu nilivyoviona kule Miss World hatushindwi. Mimi nilichokiona nitazidi kuwafundisha warembo wanaofuata, na wakinisikiliza vizuri basi tutatoka top 40, tutaenda 12, tutaenda 8, hata kushinda taji pia.
Okay. Anything you have?
Thank you so much Watanzania wenzangu, asanteni sana sana sana, mmenipa sana moyo. Kila nilipokuwa nikiingia Instagram nikikuta vibendera vya Tanzania kwenye page ya Miss World nilikuwa nafarijika sana. Asanteni sana sana sana.
Halima Kopwe.
Amejitahidi sana. Yaani ni jambo la kumpongeza sana kiukweli.
Yeah.
Kitendo cha kuanzia ile alivyoshinda Beauty with Purpose, sio kushinda, alivyoingia kwenye Beauty with Purpose ilikuwa ni unyama sana. Top 40 sio rahisi yani kiduniani. Unajua ni mamisi ni wengi.
Kati ya 112 au 17.
Kuna, ngoja niangalie hapa. Kati ya mamisi 112.
Okay.
Yeah.
So
Umeona? Yaani amewaacha mamisi 72 nyuma.
sio poa, na yani kuna vitu vingi kama ambavyo ameviongea na yeye amepata nafasi akafika hapo, so ni jambo kubwa sana. We should respect that kweli.
Na ukiachana tu kwamba ni mashindano, ila kuna nchi zina watoto wakali. Hey.
Halo, halo.
Balaa kabisa.
Wewe unaweza ukatoka umevaa weaving yeye ndo nywele zake.
Kuna mtu alinitumia picha ya aloshinda sasa Miss World.
Miss World.
Akaniambia kwa kweli umisi ni umisi. Yaani inamaanisha uzuri kwa sababu tulikuwa tuna hiyo conversation. Tukawa tunajiuliza, is it about beauty? Tukawa tunasema inawezekana, lakini sidhani kama wanaangalia sana kwenye beauty, lakini ule mrembo ni mrembo kweli. So tukasema kweli umisi ni about beauty pia. Yeah. Ni kitu kikubwa yani kufika top 40 na nini. Dada yetu Nancy Sumari alitishaga sana yani.
Noma.
Alikuwa wa sita, kuwa wa sita sio mchezo. Yani sio kitu cha kawaida kabisa.
Na akawa Miss Africa.
Akawa misa oya, oya,
Miss Africa.
Kwa noma.
oya. Hiyo
Kumbukumbu sikumbuki vizuri, lakini nafikiri alikuwa amenyoa vile vile, si ndio?
amenyoa na hisi, eh.
Yeah, alikuwa amenyoa.
Ya, kwa pia kuwa natural na unyama sana.
Wa South Africa aliwahi kuwa, Afrika tumewahi kutoa Miss World kutokea South Africa. Na yeye alikuwa amenyoa. Kwa hiyo unawashauri wanyoe?
Maana sasa unavaa nywele zao.
Sipendi ushauri wako Vido.
Sio kwa ubaya, wao wanavaa mawigi, si ndio? Au mawivi ndio wanaita. Unaenda nalo mtu ana ya kwake yenyewe kali kuliko ile ulovaa wewe. Sasa unamtishia nini?
Yaani mtu anaye kwake natural au
Natural, alafu ni yenyewe yani.
noma sana.
Wadada wanaweza wakawa wanaelewa zaidi labda ina add nini na wako labda kama wengine wanaongezeaga, ila unakutana na mtoto kutoka Brazil.
Kwa mfano kuna Miss, I'm not sure if yule alikuwa ni Miss Uganda au ameingia kwenye top 3. Alipofika pale wakati anaongea na yule dada ambaye ndo alikuwa anasimamia umisi, nani tuseme, yani yeye ndo host. Yule host akati anamuuliza maswali, akamshika kwanza akamwambia let me fix your hair. Kwa akafix nywele yake pale kwamba ilikuwa imekaa. Mimi niliona ile kama imempunguza nguvu yule dada. Unajua mtu umetokea hivi yani kama umefika hivi afu mtu akwambia shati yako imejikunja vibaya, kwa nikunyooshe vizuri. Hata kama uko unataka kuongea kwa confidence inapungua fulani.
Confidence inapungua.
Sasa sina uhakika kama ile nywele ni ya kwake au ni wigi ndio maana alifanikiwa kuona vile. Unaweza kama una message ujue, sina uhakika juu ya hilo lakini.
Basi ndio hivyo, nimalize na hii moja ya mwisho. Nimeipenda ngasema nishare na nyie. Irene Uwoya amemwomba shabiki msamaha.
Ehe.
Alimfanyia nini? Shabiki alimwomba Irene Uwoya picha.
Mhm.
Kumbe Irene Uwoya alikuwa amevurugwa hiyo siku, sijui na mambo yake. Kuna namna alimjibu. So ile shabiki akaonekana ameumia. Ile kitu ilimtafuna Irene alivyokuwa anazidi kwenda, ile hali ambayo alimuona nayo shabiki wake ikawa inamrudia mara kwa mara kwamba da, nimemkosea yule. Alikuja kuniomba picha kwa mapenzi ya dhati. So kamuomba msamaha na wengine wote ambao waliwahi kuwafanyia hivyo na kuwaelewesha next time wakinyimwa picha ama wakijibiwa vibaya na mtu maarufu kama yeye, waielewe kwa sababu ya baadhi ya vitu ambavyo wanakuwa wanavipitia na wao. Unatamani kusikia?
Okay. Yeah.
Napenda nitumie muda huu kuomba samahani kwa wale wote ambao nimewahi kuwakwaza kwa kujua au kwa kutokujua. Na nimeona nifanye hivi kwa sababu jana nilikutana na binti mmoja aliniomba kupiga picha na sikuweza kupiga naye picha, nilishindwa. So niliona kwenye uso wake the way ambavyo alikuwa amejisikia vibaya na nini. Ile kitu baadaye kiukweli ilinisumbua na ilinitesa, na mpaka naamka leo asubuhi naenda kanisani ilikuwa bado inanisumbua. Nikaona nifanye hii video kwa sababu sijui pa kumpata au pa kuonana naye, na kama akibahatika kuisikia nitafurahi sana. Naomba anisamee, na kama kuna mtu yoyote ambaye imewahi kutokea hicho kitu kukutana na mimi kuniomba picha nikakataa, au maybe labda unaweza kumjibu mtu kitu kibaya, naomba pia anisamee. Naomba tu niseme hili kwamba sisi ni binadamu tu kama binadamu wengine, na tuna matatizo yetu pia. Unajua siku hazifanani, na kuna muda mtu unakuwa na vitu vingi kichwani kama binadamu, na tunakutana na vitu vingi na changamoto nyingi sana sana kuliko mnavyodhani. Kwa hiyo vile vitu vinakuwa vinatusumbua.
Kwa hiyo saa nyingine unaweza kukutana na shabiki akawa anafurahi kukuona, anatamani kupiga picha na wewe, unajikuta unashindwa kwa sababu kuna mood fulani ambayo unakuwa nayo inakuchanganya. Sometimes unaweza kumjibu mtu kitu vibaya, lakini sio kwa kutaka, inatokea tu, inakuwa ni bahati mbaya. Kwa hiyo naomba watu waelewe na naomba waelewe kwamba sifanyi hivyo kwa makusudi, au sometimes ikitokea hivyo haiwi kwa makusudi, ni kwa sababu nakuwa na muda huo na vitu vingi sana vinanisumbua kichwani. Kwa hiyo inatokea kwamba unafanya makusudi, inatokea tu kwamba kuna muda unakutana na shabiki yako anakukubali sana, anatamani kuongea na wewe au kupiga picha na wewe, unajikuta labda muda huo yani una vitu vinakusumbua, kwa hiyo unashindwa kuongea naye au unashindwa kupiga naye picha. Haiwi kwa makusudi kiukweli, inakuwa ni inakuwa ni bahati mbaya, kwa sababu muda huo unakuta mtu na vitu vingi vinakuvuruga, kuna vitu vingi vinakuchanganya, kwa hiyo unajikuta tu yani hauko sawa. Na naamini mnaelewa, kwa sababu hata nyie kuna hivyo vitu vinawatokea, kwa sababu sisi wote ni binadamu. Tunachotofautiana sisi ni ile tu kwamba sisi ni wasanii au nyie sio wasanii. Kwa hiyo vingine vyote vilivyobaki ni vya kibinadamu, ni vya kawaida ambavyo vinamtokea mtu yoyote.
Mmemsikia eh?
Okay.
Very humble. Ya Kinyamwezi afu star kama Uwoya. Unajua kwanza ukimuona kakaa mahali. Ushakutana na Irene kakaa mahali. Unaweza kujiuliza mara mbili mbili, niende ama nisiende?
Anakuwaga heavy, yeah.
Mimi mwenyewe tunaenda kufanya interview huwa najiuliza niende ama nisiende. Maana hujui ukikataliwa inakuwaje. Noma yake. Ndio hivyo, lakini
Sema anaonaga atembei na mabodyguard manini.
haja yeye sasa ile yani kuna namna ule unajua ile alivyo ile akikaa.
Yani ni giant unajua eh? Alafu yani ni heavy, yani ukimwona we lazima useme kwa kweli hapa mimi siendi.
Na ni mzuri, afu ukute kapendeza, afu kakaa mahali, yani amekaa kama anakuita afu kama hakutaki. Sasa utajifikiria namna kwenda.
Mimi kukataliwa picha ya mtu mmoja hivi.
Muhimu.
Hiyo ilikuwa mwaka gani? Ilikuwa mwaka kama 2005 hivi. Kitambo sana. Ndo naanza nimeingia zangu da, ndo nadhani ilikuwa ni kama miezi miwili mitatu hivi na nimeanza kazi da. Kwenye redio moja ilikuwa Kurasini.
Kwa picha zako za zamani na zile suti.
Hata ungekataa kama msanii.
Hata mimi ningekataa kwa kweli. Hata mimi.
Mashati magumu hivi.
Lakini hivi vitu viwaga vina make sense sana. Najua sisi ni binadamu tunapitia yetu, na wakati mwingine tunakuwa tujisikii kupiga picha. Kwa mfano ulionaga kama hata Ludacris alivyokujaga Bongo, alikuwa amechoka na ndege na nini. Sasa watu walikuwa na hamnaye kichizi pale airport. Bana apige picha na nini, lakini baadaye akaja akaomba, bana mimi siwezi kupiga picha kwa sababu siko poa. Na baadaye nimekuja nikaelewa kwamba of course amekuwa kwenye flight muda mrefu.
Anachoka.
Amechoka, kwa hiyo atakuwa atatokea sura imeharibika na vitu kama hivyo. So mimi nilishawahi kutokea kwa msanii mmoja hivi maarufu ambaye mara yangu ya kwanza, sasa huyu ni ambaye alinipokea mimi vizuri.
Mtaje, tuna imani hatachukia. No.
Yule ambaye alikataa kupiga picha na mimi siwezi kumtaja.
Kwani anajua?
Sijawahi kumwambia by the way.
Tumwambie tu leo. Kwani hata mind, hawezi mind.
Sijawahi kumwambia.
Au why?
Hapana. Sio wewe.
Mimi ninamjua lakini si nimtaje.
Au simtaje. Sio poa yani. Si vitu vishapita.
Mm.
Yaani mimi nachukulia tu kama steps za kujifunza na nini.
Mm.
Nilikuwa nimeenda kwenye press conference kama mwandishi.
Mm.
Alafu yeye alikuwa anafanya press conference na producer wake na wasanii wengine kwenye lebo yake.
Mm.
So wakati anaongea na nini, hapo alikuwa jamaa wa moto yuko juu.
Mm.
Sasa baada ya kufanya press conference nimemaliza kuchukua habari pale. Wakati wa kutoka nje sasa, so unajua zile.
Mm.
Mimi namkubali yule jamaa toka kitambo. Nimemfuata nimeomba picha kwanza, alikuwa ananipiga macho hivyo hujawahi kuona. Namsalimia mara mbili, nikasema labda salamu ya kwanza hajaisikia.
Mm.
Nikamsalimia mara ya pili, nikamwangalia usoni.
Mm.
Mara ya tatu tena. Kanchunia mwanangu.
Hata kuitikia salamu.
Hata kuitikia.
Huyo noma kabisa.
Wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Huyo noma kabisa.
Umeona bana. Sasa sema ndio hivyo, lakini siku hizi yani ni
Ila siku hizi mnasalimiana fresh.
Usikute kwa DM.
mwanangu na wala ajui na wala ajui yani kwamba aliwahi kunifanyia hicho kitu. So sometimes hivi vitu vinawekaga makovu kwenye kwa mashabiki.
Oh, true.
Mm.
Siku ambayo mimi nilikutana na mtu maarufu kwa mara ya kwanza Tanzania, kipindi hicho sikuisahau mpaka leo.
Mm.
Alikuwa ni Professor J. Nimetoka zangu studio kukesha pale Kurasini, navuka zangu barabara nende zangu home kwa machungwa. Kulikuwa kuna baa moja hivi, nikamkuta asubuhi pale anapiga zake supu.
Mm. Mm.
Sasa na mimi pia kwa sababu nilitoka kukesha naendaga kupiga supu pale.
Mm.
Sasa nilivyomuona pale amekaa kwenye meza yuko mwenyewe.
Mm.
Nikawa natetemeka, nikawa naogopa. Nikasema nikienda kumsalimia itakuwaje?
Mm.
Professor J mwanangu.
Baadaye nilipomaliza kunywa supu bwana, nikasema amna noma wa nini bwana, hata kama akinikatalia fresh. Unajua watu wanavyoona watu maarufu wanakuwa mimi naweza nikamfuata pale akanishushua,
Alafu akanitia nishai.
Ndio ile akakutoa ni shy.
nikapata aibu. Sasa mimi nikasema pote ile mbali, nikaenda kwa profesa. Nikamsalimia tena akanipa tano kabisa. Tena yani alienda kwenye conversation zaidi tofauti na salamu. Yani alinifanya nijisikie
Yuko hivyo.
Easy.
vizuri, alinifanya nijisikie poa, unaona bana?
Noma sana.
Yani alinitengenezea siku yangu mzee. Nilikuwa natamani nisinaye mkono. Na nitaanza mpaka kiko machungwa yani. Leo Professor J. Nilipofika ofisini kesho yake, bwana nimekutana na Professor J mwanangu. Akanipa mpaka tano nini, unajua zile. You know, yani kwa unyama sana.
Noma.
Yeah, so ni kitu kizuri sana kwa treat mashabiki vizuri.
Profesa sure. Na kama hivyo kuomba radhi ni sawa.
Ila pia lakini kama Irene alivyosema, sometimes kweli unakuwa umevurugwa, yani unakimbizana na maisha uelewi saa hiyo, alafu mtu anatokea ghafla ghafla hivi unashinda hata namna ya kudeal naye.
Yeah. I know.
Ila picha mpige, msikatae picha Frida.
Sasa saa nyingine pia nitapiga picha na wewe vizuri alafu itaenda mitandaoni nitatukanwa nilivyokaa. So nionee huruma.
Kwa atakiwa aelewe.
Kama kuna picha moja nimewahi kupiga nimevaa, nilivyokuwa nimevaa malapa sio alikuwa bafuni yale. Yani I will never forget that picture. Iko in my head. Najutaga sana kwa nini nilipiga ile picha. Lakini ndo nilishaipiga.
Na ulipiga kwa upendo.
Nilishaipiga na ikatoka. Kwa hiyo kuna hilo pia. Sio kwa ubaya.
Kwa sababu ya brand.
It's not even about brand. Ni wewe personally unataka uapie uonekanaje, unavyojisikia vizuri. Sababu mimi si memory ambayo inakaa muda mrefu, ili nikukumbuke kwa uzuri kabisa kwamba nilipiga picha na fulani, at least I should look good.
Yeah, I know mi, lakini kwenye situation nyingine mimi inatokeaga sawa, nimechoka labda nimesafiri umbali mrefu kwenye gari, nimeshuka sehemu tu labda nanunua chai au najinyoosha, watu wanatokea wanataka picha.
Wataka picha utawanyima?
Hapo wenyewe nimetoka kuamka, basi naambia subiri kidogo, basi naenda nao uso, najifutafuta kidogo na naona iko fresh, basi tunapiga. Japokuwa inakuwa haiko tu pia vile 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 proper, lakini unajiuliza, okay, mimi najiulizaga binafsi kwamba huyu shabiki labda ataniona wapi tena sehemu nyingine. You know, hii ndio ilikuwa gold moment yake. So sasa ngoja nimbariki tu, amna noma wa nini.
Picha muhimu, piga naye tu.
Sijai, najitahidi sana nisikatae picha. Of course naelewa hizo situations zenu. Of course naelewa.
Yeah. Siku mkiona hiyo ya malapa, mkiiona hamtaongea hichi mnachokiongea hapa, mimi nawaambia.
Basi kama ni hivyo,
Mimi nawaambia.
Noma sana.
Mimi story nyingine ambayo mimi unajua nilianza kujali ninavyoonekana baada ya kukutana na Aika na Nahreel kwa mara ya kwanza. Na mimi pia nilikuwa kwenye hiyo ushabiki na nilienda nikawaomba picha.
Yeah.
Of course walinipa picha. Lakini hata mimi zile picha leo hii siwezi kuziposti kutokana na ambavyo ilikuwepo.
Okay.
Mimi mwenyewe nilikuwa niko rafu, mchafu mchafu.
Yeah.
Na wale walivyokuwepo walikuwa nyumbani, sio, they looked good lakini haikuwa proper time. Unajua mtu anaweza kuwa amependeza umevaa lakini hauko sahihi kupiga hiyo picha sahihi.
Yeah.
Aika aliniweka pembeni akanifundisha. Akaniambia ni msanii, tukiachana na vitu vingine vyote, image matters.
Yeah.
And from that moment nilibadilika kabisa, yani nilivyoanza kuvaa, nilivyoanza kujieka, nilianza kutafuta namna ya ambayo nita appear looking good. So alinifundisha. Kwa hiyo kuna hizo moment yani za kujifunza na vitu kama hivyo.
Basi sawa, tujifunze lakini picha tupige.
Sawa.
Wewe ngoja nitakuonesha hiyo picha.
Hesabu ya Amplify bana inaishia hapo kwa leo kwenye page number 1.
Yes sir.
Shukrani sana kwake Vido Vidox. Jiandae kwa ajili ya page number 2, 3 na 4. Millard Ayo na Frida Amani, Clouds FM, tuko hapa.